Subscribe Mwananchi Digital.
Bukujero, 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 bukujero.
Ni kelele za kunadi biashara zikiashiria furaha, huku nyuso zikiwa zimejaa bashasha. Ni ishara tosha ya neema katika biashara hii ya nguo. Unawaona ni wafanya biashara wadogo wadogo wa mtaa wa Kongo jijini Dar es Salaam, wakiwa katika shughuli zao za kila siku kwa ajili ya kujitafutia kipato. Wapo wanaosema siku kama hizi ziendelee ili waweze kutengeneza kipato zaidi.
Biashara ipo hivyo kama jinsi naona hivyo, biashara inaenda, mishemisho ipo. Tunamwomba Mungu biashara kama ipo napata hela, biashara ndiyo ipo. Hiyo inauza 10,000 tu, 10,000. 10,000 tu blaza. Tushauza zaidi ya pesa 500 na tunaendelea kuuza.
Biashara wiki hii ya mwisho kidogo pamechangamka vizuri kabisa, yani wanakuja wenyewe tu sasa hivi. Tofauti yani wiki ya mwanzo, baada sasa hivi watangazi wagonjwa wamefika wangapi? Sasa hivi wamechangamka kabisa, wateja wapo kafulu kabisa sasa hivi yani. Sasa hivi tunapiga hela tu mwanangu. Bei ni ile ile, hazijapungua. Yani bei ndio ile ile tunaichukua na sisi ndio hivyo hivyo tunauza.
Yaani hapa dakika 10 watu, dakika 10 tunapumua kidogo. Kwa hiyo hali ilivyo, hali ni shwari kabisa kabisa kabisa. Bei ile ile, si hatujapandisha, tumeshusha kidogo kidogo kwa ajili ya kuwavutia wateja zaidi, kwa sababu wanaokuja kwa kipindi hiki wengi ni watu ambao hawajagi kabisa Kariakoo. Kama t-shirt hii mwanzo tulikuwa tunauza shilingi 12,000, lakini sasa hivi tunauza shilingi 10,000 bei ya jumla. Na sio tu kwa watu ambao wanaweza wakanunua kwa bei ya jumla, hata kwa wale walejareja pia tunawauzia hiyo hiyo shilingi 10,000 ili kila mtu aweze kuvaa.
Wafanyabiashara wa nguo, viatu pamoja na nguo za ndani wote wameonekana kufurahia na siku kama hizi, kwani zimewarahisishia katika kuuza bidhaa zao.
Ya utofauti kama yani sasa hivi tuseme sasa hivi corona ni kidogo, alhamdulillah ishapungua kusema kweli. Mambo ni mazuri, tunapiga hela. Tunaomba Eid kwa kweli, kama ingewezekana hata ingekuwa hata Jumatatu yani.
Ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mpaka dakika hii biashara kidogo watu wameweza kujajaa mjini kutoa ile, yani wameondoa kikubwa hofu tu. Unaona? Kingine ambacho mimi namshukuru Mungu ni kwamba afadhali riziki inapatikana kuliko zile wiki mbili za mwanzo ambazo kipindi ugonjwa ulipokuwa umeingia.
Umati huu wa wanawake na wanaume wamefika katika soko hili kwa ajili ya kujipatia mahitaji mbalimbali katika maandalizi ya sikukuu ya Eid baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Wapo ambao wamejikinga na korona, pia wale ambao hawajajikinga kwa maana ya kuvaa barakoa.
Ugonjwa corona kama hao jinsi tunapambana navyo, watu wengi sana tujavaa maski. Ila tunamuomba Mungu Bwana au ugonjwa ukate, tuendelee sana kupambana kuhusu swala la corona. Tunaombea sana swala la corona liishe, corona ndiyo ipo. Ila tunaomba ishe mapema tufanye biashara.
Kabla ya ugonjwa kuingia, kulikuwa na ugumu sana. Kabla Mheshimiwa Rais hajatoa tamko kuhusu ugonjwa huu, yani biashara ilikuwa ni ngumu sana sana. Watu walikuwa waingii mjini, mtu ulikuwa tuseme kama mfano ule ugonjwa kipindi bado hajaingia, ni kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kuuza hata pisi 10, 15 kwa siku kama mimi hapa. Lakini ilifikia hatua hata ile pisi moja yenyewe hauuzi.
Serikali imefanya vizuri sana bwana kwa hatua iliyofanya hii ya kututangazia hili gonjwa, tujikinge na tahadhari za ugonjwa wa corona huu. Tunajitahidi, Mungu katusaidia kidogo.
Biashara kidogo ni changamoto kwa kipindi hichi kidogo cha nyuma, lakini sasa hivi kidogo nashukuru Mungu biashara iko poa. Ni changamoto kiasi kwa kweli. Hali ilizidi kuwa ngumu. Unaweza kukuta hata pisi 5 kwa siku. Ilikuwa hiyo haijawahi kutokea. Janga ni kubwa, siwezi kuelezea.
Ni kuwakumbusha tu Watanzania kuwa wanatakiwa kufanya kazi, wanatakiwa kutoka kwenda kupambana wapate riziki. Haiwasaidii wao kuwa nyumbani. Tuchukue tu tahadhari ambazo wizara husika inatuelekeza na serikali pia inatuelekeza.
Bukujero, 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 bukujero.
Subscribe Mwananchi Digital.